Uhali gani? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Thank you so much for always supporting my YouTube channel. Kushare, kulike, kucomment, hakukukosti anything mazee. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified mazee. Kuchapana kuni ni raha. Piga mtu kuni mpaka akubali kuwa unaweza hii kazi. Unajua wakati mwingine dem anaweza kukuapproach akakutaka, lakini maybe nia yake ni kutaka kukuaibisha, yani anataka kukuonesha kuwa hakuna kitu unajua. Maybe kuna vile ulikuwa unamwambia mimi nikikupata nitakupiga kuni mpaka itoe moshi. Sasa anataka kukuprove wrong. Na sasa we bro, na kierere yako mingi unakimbia, saa ile umeletewa kuma pale, ndio hii sasa unataka kuanza kutaka kumtu. Hapana, hatunataka kwenda na ile mbio sasa umuoneshe bro. Kuna mademu wajanja huku nje, utaingia hivi kama amekufinyia ile kuma na upate ni moto umekojoa na ulemewe kabisa. Alafu ile mbaya zaidi ni uchape hiyo moja na ushindwe kuenda ya pili. Sasa hapo utakuwa umejichoma zaidi. Lakini ukitaka kuweza dem, unaingianga pole pole, usikuwe na haraka, jifanye hata huna haraka na hii kitu, huna shughuli. Umeelewa? Office desk position. Office desk position ni, najua unajua zinaitwa zile desks za ofisi ambazo watu wengi hutumia kule kwa ofisi. Na masonko wengi wanapenda kudinyia madem, wanapenda kudinya masekretari kwa hizo maofisi, kwa hizo desks. Office desk ama ni office table position ya hizo meza za ofisi, masonko wengi wanapenda kuzitumia kudinya masekretari ama mademu wa huko kwa ofisi hapo. Hii position, kitu ya kwanza kama kawaida, mwanadada unafaa ukuwe uko msafi. Sasa unajua hapa ni hapa, hii position ni ile unaenda kufungua hii kuma yote, mwanaume akiona hivi inakuwa iko open. So just make sure uko msafi my sister, ndio mazee, usifungue hivi ikuwe ni kama wamefungulia sewage mahali inapita. Ikuwe wakifungua hivi iko na ile natural smell yake, ikiwezekana inaongezewa kaharufu kanaongezeka pale kama nanasi, yogurt hivi, apple. Yani ikuwe ni kitu ambayo inanukia. Isikuwe ati ni marashi ndio inafanya ile nunu ndio inakufanya haukui na harufu, alafu ukifungua hivi ile harufu ya nunu inashinda marashi. Hapana. Jambo la pili, hata we mwanaume pia unafaa ukuwe uko na harufu ya kuvutia, sio wewe ujuzi siku ile ingine hujaoga unanuka tu jasho. Inakuwa ni kama turn off mazee. Inakuwa ni kama una rap huyo dem sababu hajakuwa interested, ame switch off sababu ya harufu yako. Sasa wewe ni kama una mrep. Na kama kawaida si unajua kuchapana kuni ni kupeana raha, au sio? Kama nunu imekauka na unaingia, inamaanisha hiyo ni rape. So wanadada, mkiwa mko wasafi, mko sawa, dem anaketi pale kwa ile chair, not chair but ile table. Akiketi pale kwa ile table, unajua hii table inakuwa iko juu kidogo. Make sure ile table iko kwa position yenye inakufikia kwa kiuno bro, ama unaipita kidogo, ikuwe iko kwa mapaja ama kwa kiuno. Sawa? Alafu mwanadada anaketi pale kwa ile chair. Haijalishi ni mwanadada ako nini weight gani, hii style inaenda na weight yoyote ile. Make sure bro, ile place unasimama ni ile yenye unaingia ndani ya hii nunu vizuri bila kukwama mahali popote. Kama ako juu, chukua kitu kanyagia pale chini, inuka juu ndio uweze kuingia ndani ya hii kitu mzuri, na unaingiza ndani kabisa. Advantage ya kwanza ni kwamba huyu mwanadada akikalia kwa ile chair, kwa ile desk, ama ile meza, anaweka pressure yote pale kwa ile nunu. So advantage number 2 ni kwamba nunu itakuwa iko tight, hata kama ilikuwa ni ikue kubwa itakuwa iko tight sababu ya ile pressure imekuwa applied pale. Advantage number 3 ni kwamba wakati utakuwa unadinya udem, joto mingi itakuwa iko kwako. So wakati udem amekaa hivi, anainua miguu zake juu, ana spread hivi, alafu anakupatia uwezo wa wewe kuingia. Ukianza kuingia hauingii direct, unaingiza kichwa kwanza, test ile joto ambayo iko pale, una test joto sababu ile position ni ile imefinya ile nunu, zile nyama zote zimejazana pale. So ukiingia pale inakuwa ni kama unalazimisha, iko tight. Unaingiza, una test, unasikiza ile joto. Ukisikia ni joto ambayo iko sawa, unaweza last, ingiza, fikisha nusu, chezea hiyo nusu hapo, ni kama unafungua njia, nusu nusu nusu, chomoa, anza kuisugua sugua kwa hizo lips, sugua kwa hizo lips, ukigusa kwa ile kinembe ukirudisha, ukigusa kwa kinembe unarudisha, unaifikisha 3 quarters, unachomoa, alafu unarudi chini, unapigia nunu magoti, unaanza kuilambalamba, unacheza naye na ulimi, unailamba upeleka juu, unarudisha, unasaki ile kinembe, unaachilia, unazungusha ulimi, unaingiza ulimi ndani, dinya na ulimi, dinya na ulimi, chomoa, inuka juu, ingiza 3 quarters, 3 quarters, 3 quarters, weka mdomo kwa nyonyo, cheza na ile nyonyo. Mazee, wakati unaweka ulimi wako kwa matiti ya mwanamke, hiyo ni guarantee kuwa mwanamke atamwaga kama nunu yake imeshika tight mzuri. Sasa wewe ndio asi switch off, weka mdomo wako kwa ile nyonyo yake, kwa sababu anafaa kuwe ame lean back kidogo hivi, ameshika mahali, ameshika kwa meza, amelala nyuma kidogo hivi, so that unaweza ukafika kwa ile nyonyo zake, na huku ameinua miguu zake, alafu uko pale unaingia hivi. Ukimuingia hivi umefika 3 quarters na mdomo pale kwa nyonyo, una sugua sugua sugua, alafu unaingiza yote. Mwanadada naye ndio miguu zako zisichoke, una lock miguu zako pale kwa kiuno chake, zilock pale. Sasa wewe mdema atakuwa anakupatia ile support ya miguu zake, anakuvuruta mbele hivi, wakati unarudi nyuma naye anakuvuruta mbele, unarudi nyuma naye anakuvuruta mbele, alafu mna increase speed speed speed, alafu sasa unaanza kutoka chini ukiinuka juu, unatoka chini unainuka juu, na umemshika pale kwa kiuno mwanaume, ndio uweze kupata ile support mzuri. Unamshika pale kwa kiuno, unarudi chini, unainuka juu, unarudi chini, unainuka. Ni make sure wakati unarudi chini, unarudi juu, kuni inakuwa iko hard, na hii kuni, mwisho wa kuni inasugua zile lips. Wakati unarudi juu, ukirudi chini, inasugua ile lips vizuri. Ndio maana niliwaambia usikuwe unanyoa mafuzi yote, ndio uweze kumpatia raha ndani na nje. So unamsugua zile lips za nunu, inagusa mpaka kinembe, unarudi chini. So you need to hold her very tight, squeeze yourself kwake, ndio una thrust hii kitu juu chini juu chini ikiwa iko ndani, na make sure kiuno chako unakicheza kikiwa stiff. Alafu sasa anza kuongeza speed, speed juu chini, speed juu chini. Fanya ni kama unazungusha kiuno round round, alafu juu chini juu chini juu chini, alafu sasa ndani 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 ndani, hard hard hard, change kwa nyonyo ingine, piga kitu piga kitu piga kitu. Alafu mwanadada sasa inuka, songa mbele, weka mkono yako kwa shingo yake, mkono wako mmoja na mkono mwingine umeshika chini, mguu wako umelock kwa kiuno chake. Alafu sasa utaona dem sasa amekuwa ile stiff, anakushika mzuri bro. Hey, kuchapana kuni ni tamu bwana. Sasa umemshika pale kwa kiuno, amekushika kwa shingo, amelock miguu zake nyuma yako. Sasa ni ta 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 Ta, ta, lakini make sure ile meza yenye mko hapo, kwa hiyo meza ni ile meza strong na ni meza ambayo haitasonga, sababu pale inafika mahali kitu inakuwa iko tamu. Hii position ni tamu bro, sababu kitu unasugua kila kitu, hata kufikia ile S-spot ni rahisi sana, sababu imeshuka chini, kitu inakuwa iko tamu. Hey! Piga mtu kuni mpaka itoe moshi mazee, ukimwaga ukitoa hivi kuni unacheki vile zinadondoka. Mm. Alafu raha ingine, advantage ingine ni saa zile anamwaga, akimwaga inakuja inadondoka kwa ile kuni yako. Unajua the more dem ana release the harder it makes your kuni. Ish. Yaani zaidi ya mwanadada anavyomwaga ikigusa ile kuni yako ndio inafanya kuni yako inakuwa hard zaidi. Mm. Piga mtoto kuni mpaka akuite daddy. Daddy. Ah. Akikuita daddy. Ah, unaona. Ah. See you in my next video.